Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Taliban yasema Marekani itapata hasara zaidi baada ya Rais Trump kusitisha mazungumzo ya amani yaliyokusudia kumaliza miaka 18 ya vita nchini Afghanistan. Mazungumzo baina ya Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar yaanza kwenye mji mkuu Juba. Tofauti ya zuka ndani ya familia ya aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Suala ni wapi hasa maziko yake yatafanyika, kijijini kwake au eneo la mashujaa.
Na michezoni, Taifa Stars ya wabana Burundi na kufuzu hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani na Afghanistan zimefanya mazungumzo zaidi ya kutafuta amani licha ya Donald Trump ghafla kutangaza kutofanyika majadiliano tena. Uamuzi huu ni wa ghafla baada ya kufanyika duru 9 za mazungumzo ya kujaribu kumaliza vita vilivyodumu kwa kipindi cha miaka 20 nchini Afghanistan. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Harakati za mji wa Kabul. Ni shambulizi hili ndilo lililombadilisha nia Rais Trump. Mwanajeshi kijana wa Marekani amekufa hapa, Mrumania mmoja na Waafghani 10 kuanzia umri wa miaka 10 hadi 70. Rais akabainisha hasira yake kupitia Twitter yake. Ikiwa hakubali kusitisha mapigano wakati mazungumzo haya ya amani yaliyo muhimu sana, na halafu kuwaua watu 12 wasio na hatia, inaonyesha hawana uwezo wa kufanya majadiliano. Miongo mingapi zaidi wataendelea kupigana? Kila siku kuna fujo hapa. Wiki iliyopita tu Wataliban walifanya shambulizi katika eneo hili, yaani siku ile ile ambayo Marekani imesema imefikia makubaliano ya kimsingi na Taliban ya kuanza kuwarejesha nyumbani wanajeshi wake. Wamekuwa wakijadiliana kwa karibu mwaka mzima sasa nchini Qatar, na Taliban karibu wapate tuzo kubwa ya kidiplomasia ya kusafiri hadi Camp David kufanya mazungumzo ya hali ya juu na Rais Trump. Lakini sasa ndio hayatafanyika tena. Msemaji wa Taliban ametutumia jibu lao.
A few days ago, peace agreement was concluded with the US negotiation team,
Siku chache zilizopita, makubaliano ya amani pamoja na kundi la majadiliano la Marekani yalimalizika na yalianzishwa na wakuu wa pande zote mbili.
and it was initialed by heads of both negotiation teams. The tweets by President Donald Trump is astonishing, and I think it harms his reputation.
Twitter za Rais Trump zinashangaza na nafikiri inaathiri sifa yake.
A peace process that may have consequences.
Serikali ya Afghanistan ambayo Taliban bado inakataa kukutana nayo imefurahia hatua hii.
I think it was the right move at the right time and a genuine reflection of the concerns that not only the Afghan people, but many in DC raised of the threats, the consequences, any deal that could be harmful to all of us.
Ilikuwa hatua mwafaka na imechukuliwa wakati muhimu. Hii inaonyesha wasiwasi ulioko sio tu kwa watu wa Afghanistan, lakini na wengi wa Marekani. Wasiwasi juu ya tishio kwa makubaliano yoyote kufikiwa ambayo yanaweza kutuathiri sote.
Vita vya Marekani vimechukua miaka 18. Vilianzishwa kuupindua utawala wa Taliban, wakafanya vita. Pande mbili hizi zilipigana vikali, waathiriwa wakawa wengi. Wengi wanahofia kwamba Wataliban katika meza ya mazungumzo hawawakilishi wapiganaji. Makubaliano ya amani hayawezi kuwa ya wazi hadi pale wapiganaji hawa watakapoweka silaha zao chini. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa kampuni ya Nissan anang'atuka baada ya kukubali kuwa alipokea zaidi ya dola nusu milioni katika mshahara wake kuliko ilivyo haki yake. Kujiuzulu kwa Hiroto Saikawa kunaendeleza changamoto za kampuni hiyo ambayo mkuu wake wa zamani alikuwa ni Carlos Ghosn, ambaye alikamatwa mwaka jana kwa kuripoti kuwa akipata mshahara mdogo kuliko ilivyokuwa. Nissan ilisema kulipwa zaidi kwa Saikawa ni kukubwa kupita kiasi, lakini sio kinyume cha sheria. Spika wa bunge la hapa Uingereza John Bercow amesema atang'atuka tarehe 31 Oktoba ikiwa wabunge hawatapiga kura ya kufanyika uchaguzi mkuu mapema kabla ya hapo.
Wanaunga mkono Uingereza kutoka katika muungano wa Ulaya EU wamemlaumu Bwana Bercow kwa kujaribu kuvuruga kujitoa kwa Uingereza katika muungano huo, na wataona kuendelea kuwepo kwake bungeni kuwa ni hatua ya kuwasaidia wabunge kuizuia Uingereza kutoka katika EU bila makubaliano. Siku nne baada ya Bahamas kukumbwa na kimbunga kikubwa kuwahi kurekodiwa katika eneo hilo, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamelalamika kuwa wameona ishara ndogo ya kupata msaada rasmi. Watu waliobakia katika madimbwi katika visiwa vya Abaco wanasema hata jitihada za kutafuta maiti hazikufanywa baada ya kutokea kimbunga Dorian. Kiongozi aliyeasi anaishi uhamishoni Riek Machar amewasili mjini Juba kwa mazungumzo na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini. Bwana Machar anafuatana na Mohamed Hamdan Dagalo, naibu mwenyekiti wa baraza linalotawala nchini Sudan. Wapinzani hao wawili walisaini mkataba mwaka mmoja uliopita wa kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viliua mamia kwa maelfu ya watu. Na sasa basi tunaungana na John Gachie wa kitengo cha hapa BBC Monitoring akiwa katika studio zetu mjini Nairobi kuzungumzia mkutano wa viongozi hao wawili wa Sudan Kusini. Karibu sana John.
Shukran.
Tukianza mwanzo, Riek Machar na Salva Kiir wamekuwa wakikutana kila mara. Nini kipya safari hii?
Kwangu pengine kusema kile kipya ni kwamba watu wa Sudan wanahofia, Sudan Kusini wanahofia kwamba iwapo hao wawili hawatakuja kupatana, huenda ile mjadiliano ama yale waliokubaliana kuhusu kurudisha amani Sudan Kusini huenda itazoroteka, na iwapo wakati uendelea kuzoroteka kwa sababu wanatarajiwa kuwa wameunga serikali ya mseto tuseme hapo mwezi wa 11, na kama ilivyo sasa kuna vitu nyingi sana ambazo walikuwa wamekubaliana hapo awali, lakini bado hazijatimizwa. Ya kwanza ni kwamba vile kuunganisha wanajeshi kutoka vikundi vyote mbalimbali, vile vile kukubaliana kuhusu hali ya viti ama madaraka, na ya tatu kuhusu vile watavyogawanya ama kutakuwa majibu mangapi katika nchi ya Sudan Kusini.
Sasa John, Machar alikuwa kifungo cha ndani Khartoum, kwa nini?
Tuseme kwa ile tangu kulipotokea fujo na mapigano tangu mwaka wa 2013, na tuseme pia alafu kulipokuwa na masikizano na mazungumzo na vile wakakubaliana kwamba huenda watamaliza fujo na kuelewana, lakini wangali hawajakubaliana na vitu tatu hasa za ambazo ni muhimu, ya kwamba ni kuunganisha jeshi, pili ni kukubaliana vile vyeo ambavyo watakuwa navyo katika kuunda serikali mpya, na pengine kunazo hofu ya kwamba kunazo group zingine ambazo ziko nje na zinatarajia kuleta ama zinatarajia kuwa ziingizwe ndani, lakini kunazo tashwishi.
Lakini ndio wamfungie Machar Khartoum kwa sababu hizo?
Tuseme ya kwamba tujue kulipotoka vita na wakati Machar alipotoroka, tuseme aliponea chupuchupu na akatoroka, IGAD walikubaliana ya kwamba hawatamkubali ya kwamba awe katika nchi zozote za karibu ya South Sudan kama vile Uganda ama Congo ama Kenya ama Ethiopia, lakini wakakubaliana kwamba yeye huenda akakaa Sudan kwa sababu Sudan huenda watamwangalia vizuri, lakini hatakuwa na uwezo wa kuingilia ama tuseme kufuatilia makundi yake kuleta fujo. Lakini hiyo ilikuwa ni makubaliano ya IGAD ya kwamba lazima Riek Machar awekwe mbali pasipo asiporudi kuwa na uwezo wa tuseme kwa Kiingereza pengine kuinterfere ama
Kuingilia, sio?
kuingilia ilivyo.
Shukran sana. Ni John Gachie wa kitengo chetu cha BBC Monitoring.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Marekani na kundi la Taliban la Afghanistan wameelezea matumaini ya kufanyika mazungumzo zaidi ya amani baada ya Donald Trump kutangaza ghafla kwamba majadiliano hayo hayatafanyika tena. Uamuzi huu unajiri baada ya kuwepo duru 9 za mazungumzo ya kumaliza vita nchini Afghanistan. Kiongozi wa zamani wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir wamekutana mjini Juba katika juhudi ya kukwamua mazungumzo ya amani yaliyokwama. Makubaliano hayo ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe yalitiwa saini mwaka uliopita. Wajumbe kutoka Zimbabwe wako nchini Singapore kwa ajili ya kuchukua mwili wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe aliyefariki dunia siku ya Ijumaa hospitalini. Ibada ya wafu itafanyika siku ya Jumamosi mjini Harare, lakini inaonekana kuzuka tofauti ndani ya familia kuhusu wapi hasa atazikwa, ima kwenye eneo la Mashujaa karibu na Harare au kijijini kwao. Hii hapa taarifa Mariam Omar kuhusu yanayojiri kijijini kwa Bwana Mugabe, eneo la Jiemba.
Robert Mugabe alizaliwa katika mazingira haya, akikuwa na mifugo pembeni mwake, alicheza na marafiki zake, lakini pia akitumia muda wake kusoma vitabu. Kama ilivyo kwa Mugabe, jamaa zake kama Josephine Jaricha na Cecilia Mpariwa wanaamini kuwa ardhi hii ni takatifu. Wamekuwa karibu na mtu ambaye alikuja kutambulika kama baba wa taifa la Zimbabwe. Mugabe alikuwa anakuja sana kijijini kwao kabla ya kuondolewa madarakani, lakini tangu kupinduliwa hawajamuona tena na wana uchungu kwa namna alivyoondolewa madarakani.
Zvakungotongwa zvakungobvakanyugwa.
Siasa za Zimbabwe ni mbaya sasa, Jaricha anasema. Watu wanatupiana matusi tu. Mpariwa anasisitiza kuwa Mugabe aliandaa mazingira ya kila mtoto mweusi kupata elimu, lakini kizazi cha sasa kinamdharau. Anaongeza kuwa kila mafanikio ambayo nchi hii imepata yametokana na Mugabe. Nyumbani kwake waombolezaji wachache wamekusanyika, lakini ishara zinaonyesha hali si nzuri. Wazee wa kijiji na wale wa ukoo wanajadiliana kuhusu pale atakapozikwa. Ishara zinaonyesha mvutano kuhusu wapi hasa atazikwa. Mpwa wake anakanusha kuwepo na tofauti zozote, lakini anasema kuwa Mugabe anaamini alisalitiwa.
You can imagine people that you trusted, people that were guarding you, people that were looking after your security, are the same people that
Unaweza kufikiri watu ambao uliwaamini, walinzi wako, watu waliohusika na usalama wako, ndio hao hao ambao wanakugeukia.
turn against you.
Hakufurahia hilo kabisa.
No, he was very bitter. He was very bitter, and
Hakuwa na raha hata kidogo, na iliathiri dira ya urithi wake kwa nchi.
dented his legacy.
Rafiki na msiri wake wa siku nyingi Fidelis Mkonori, ambaye pia ni kasisi wa familia, anatamani angepata fursa ya kumuuliza Bwana Mugabe kama anahisi alisalitiwa.
It has been also heavy for me too. He's gone.
Na ndio huyo ametutoka. Huu kwetu ni ukurasa mpya kama taifa.
This is a new chapter we're coming in. We'll be very naive as a nation to take it seriously.
Inabidi lazima tulichukue suala hili kwa uzito mkubwa.
Maiti ya Bwana Mugabe inatarajiwa nchini Zimbabwe wiki hii. Viongozi wa nchi mbalimbali wataruhusiwa katika hafla hiyo itakayoandaliwa hadharani, lakini siyo shughuli za mazishi. Kama atazikwa kijijini kwao, itakuwa amewapa tena mgongo wapigania uhuru wenzake ambao anaamini walimsaliti. Mariam Omar, BBC.
Dunia inaweza kuwa huru kabisa kutokana na ugonjwa wa malaria kwa kizazi kijacho. Hiyo ni kutokana na jarida la kitabibu la Lancet. Bila shaka kuna masharti, itahitaji vifaa bora, ufadhili wa kutosha na mikakati. Ripoti hiyo imeandaliwa na wataalam 41 wa malaria duniani, wanasayansi, wachumi na wataalam wa sera za afya. Licha ya jitihada za dunia, zaidi ya watu milioni 200 wanaripotiwa kuwa na malaria duniani kila mwaka. Dai Yusuf ana maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya Lancet inasema kuwa ni lazima kwanza kutekeleza miradi ya kuzuia maambukizi na kuvumbua njia za kuangamiza mbu wanaosambaza malaria kabla ya kuangamiza maradhi hayo duniani katika miaka 30 ijayo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 200 walioathiriwa na ugonjwa huo katika mwaka 2017. Pia umesababisha zaidi ya vifo 400,000, huku wengi waliofariki wakiwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na wanawake wajawazito.
Habari njema ni kuwa katika miaka 20 iliyopita vifo kutokana na malaria vimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na nchi nyingi zimeweza kuondoa kabisa maambukizi yake. Na kama hili limewezekana katika mataifa kama Algeria, Morocco na Mauritius, basi ni matumaini makubwa kwa mataifa mengine ya Afrika, ila changamoto kuu ni ufadhili wake. Upande wa magharibi mwa Afrika, Gambia na Senegal wanaongoza katika nchi zilizoimarisha juhudi za kudhibiti maambukizi ya malaria, hasa katika vijiji vilivyoko maeneo ya mpakani. Katika mojawapo ya vijiji hivyo, Bi Fanta ni miongoni mwa wanawake waliopoteza watoto wao kwa malaria.
Alikuwa na miaka 3. Niliporudi nyumbani kutoka shambani, nilimkuta akiwa na joto mwilini. Nilimpa dawa ya Panadol na akapata nafuu kidogo angalau kucheza na wenzake. Lakini alipoamka asubuhi joto lilikuwa limepanda zaidi mwilini.
Lakini sasa Gambia na Senegal wamepata mafanikio makubwa katika mradi wao.
Tunazingatia vijiji vyote na jamii zote kwa pamoja, na ndipo tunapanga miradi inayohitajika kulingana na idadi yao na walivyotapakaa na kujua ni nyavu ngapi zinahitajika katika vijiji hivyo.
Miongoni mwa hatua za kuzuia maambukizi ya malaria ni pamoja na kulala chini ya vyandarua vilivyotiwa dawa, kupuliza dawa ya mbu mara kwa mara na kusambazwa kwa chanjo iliyotolewa hivi karibuni ya RTSS. Mapema mwaka huu, Malawi, Ghana na Kenya waliidhinishwa kuanza kutoa chanjo hiyo kwa watoto, japo Kenya bado haijatekeleza. Dayo Yusuf, BBC Nairobi.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Na tunaanza na kandanda ambako baadhi ya mechi za awali za kufuzu kombe la dunia zilifanyika mwishoni wa juma, na timu ya Taifa Stars ya Tanzania imeungana na timu nyingine 13 zilizopita hatua ya awali ya mchujo. Mechi yao dhidi ya Burundi iliishia sare ya 1-1 baada ya muda wa kawaida, na kipa Juma Kaseja aliibuka kama shujaa baada ya kuwabana Intamba Murugamba wakati wa penalti na kuwapa vijana wa Taifa Stars ushindi wa 3-0 kupitia mikwaju ya penalti. Timu zingine zilizofuzu baada ya mechi za wikendi ni Ethiopia na Equatorial Guinea. Katika mechi nyingine, kipa wa Liberia Ashley Williams aliokoa penalti dhidi ya Sierra Leone na kuipa timu yake ushindi wa kufuzu, hatua ambayo iliwakera sana mashabiki wa nyumbani Sierra Leone ambao walivamia na kuharibu nyumba ya nahodha Umaru Bangura aliyepoteza penalti hiyo. Mechi zingine 8 zitachezwa hapo kesho kama unavyoona hapo, ili kukamilisha orodha ya timu 40 zitakazochuana katika hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar. Na katika tenisi, mashindano ya US Open yaliishia mwishoni mwa wiki baada ya Rafael Nadal kumshinda raia wa Urusi Daniil Medvedev kupitia mchezo wa seti 5 na kupata taji lake la 4 kufikia sasa kwenye michuano ya US Open huko New York. Sasa ana mataji 19 ya Grand Slam, taji moja nyuma ya Roger Federer ambaye ana mataji 20 kwa upande wa wanaume. Nadal alishinda seti 2 kabla ya mpinzani wake mwenye miaka 23 aliyekuwa akicheza fainali yake ya kwanza katika Grand Slam kusawazisha mchezo. Hatimaye Nadal alishinda kwa seti 6-4 baada ya mchezo wa kusisimua uliochukua karibu saa 5. Katika fainali ya wanawake, matumaini ya Serena Williams kupata taji yake ya 24 ya Grand Slam yalifutwa na binti kutoka Canada Bianca Andreescu ambaye alishinda Grand Slam yake ya kwanza kabisa kwa seti 2. Mwaka mmoja uliopita, Andreescu mwenye miaka 19 pekee hakuweza hata kufuzu mashindano hayo. Charles Leclerc, dereva wa Ferrari kunradhi, amekuwa dereva wa kwanza tangu mwaka 2010 kuchukua ushindi wa mbio za magari langalanga katika mkondo wa Italia siku ya Jumapili. Leclerc aliwashinda Lewis Hamilton na Valtteri Bottas na kuchukua ushindi kwa mara ya pili mfululizo. Mara ya mwisho Ferrari walishinda huko Monza wakati Fernando Alonso alikuwa dereva wao. Hata hivyo, haikuwa mashindano mazuri kwa dereva mwingine wa Ferrari, bingwa wa dunia mara 4 Sebastian Vettel, baada ya kupewa adhabu ya sekunde 10. Pia alipata alama 3 za adhabu na mpaka sasa ana alama 9 katika kipindi cha miezi 12. Akipata alama zingine 3 basi atapigwa marufuku kushiriki mashindano. Mashindano ya langalanga sasa yataelekea Singapore katika wiki 2 zijazo.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na turudi hapa Uingereza. Wakulima mashariki mwa nchi hii wamekuwa wakishirikiana na wanasayansi kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza mazao ambayo yana uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kata ya Lancashire ina baadhi ya ardhi yenye rutuba zaidi nchini hapa, inakabiliwa na tishio la mafuriko kutokana na maji ya bahari kuzidi kipimo. Kwa hiyo wanasayansi wanachunguza ni vipi watapata mimea itakayoweza kustawi katika hali ya chumvi. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Haya ni kati ya mashamba yenye rutuba zaidi barani Ulaya, lakini kutokana na usawa wa bahari kuendelea kupanda katika eneo la Lincolnshire Wash, hiyo inamaanisha mashamba haya yamo katika hatari ya kuangamizwa kwa mafuriko katika eneo la pwani. Wakulima wanafahamu lazima kufanya mabadiliko.
Ni muhimu sana tufanye mabadiliko. Lazima tuwe stadi na werevu sana katika hili. Itahusisha kuzalisha mazao mbalimbali.
Sehemu fulani za shamba hili liliathiriwa kwa mafuriko ya mwaka 2013 na wanasayansi wanaofanyia udongo utafiti.
Ingawa maji yanaweza kupita, chumvi inaweza kubaki kwa muda mrefu, na hilo linaweza kuathiri namna mazao yanavyokuwa na hali ya udongo na hali bora ya udongo huo.
Lakini itakuwa vipi ikiwa mazao kama viazi, kabeji na ngano yataweza kustawi katika maji ya chumvi? Katika kisiwa hiki cha Uholanzi ndivyo wanavyofanya wanasayansi hapa. Kiwango kidogo cha maji kutoka baharini huchanganywa na maji safi hapa na kujaribu kuendeleza mamia ya mazao aina mbalimbali.
We're finding crops and varieties that are much more salt tolerant than most people realize.
Tunapata mazao ya aina mbalimbali yanayoweza kustahimili chumvi, kinyume na wanavyotambua watu wengi.
And for us, the biggest impact we can have is to apply these crops and help farmers in different areas all over the world.
Na kwetu sisi, hatua kubwa itakuwa ni mazao haya kuweza kuwasaidia wakulima katika maeneo mbalimbali duniani.
Ana ni mtafiti kutoka Italia ambako kipimo cha maji ya bahari kimekuwa kikiongezeka na kuwa ni tishio kwa udongo mashambani.
In Italy we start with this problem.
Nchini Utaliano tunaanza kwa tatizo hili. Nyasi hii ni bidhaa ya kuvutia na ni bidhaa muhimu kwa nchi nyingi. Kwa hiyo sio tu kwa Uholanzi, lakini kwa Bangladesh na nchi nyingine ni ya kuvutia sana.
Bangladesh and another, so it's very interesting.
Mashamba ya Lincolnshire tayari yananufaika kwa utafiti huu, hii ikiwa ni sehemu za juhudi za kutuhakikishia chakula siku zijazo, huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea. Peter Musembi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya Zimbabwe, wapi aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe azikwe. Tunaanza naye Bigirimana Said kutoka Burundi, anasema tusisahau kuwa Mugabe alikuwa na hasira na viongozi waliompindua, aliona kama amemvulia heshima, kwa hiyo sio baada ya kufariki eti ndio wanataka kumpa heshima. Amjadi anasema kuzikwa katika viwanja vya mashujaa ni vyema, lakini hata kijijini kwake inapendeza zaidi, kwani hata familia yake inatamani sana kuona kaburi lake. Na Mayunga Lukelesha wa Tabora anasema azikwe kwenye eneo la mashujaa, maana alikuwa shujaa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye ni mwaka mwingine tena kama kawa. Naam, mashindano ya mwaka ya mchezo wa mbwa kuteleza kwenye mawimbi kutumia ubao huko California, Marekani. Zaidi ya vijibwa 70 wameshindana kufuzu kwa dakika 10. Unapata pointi za ziada kwa kurudi kinyume nyume. Sijui wanafanyaje, lakini haya. Fedha zilizopatikana kwenye mashindano hayo zimepelekwa kwenye kituo cha kuhifadhi wanyama. Mambo hayo.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Mambo ya vijibu.